Ange kuombea?
Lakini sijuangi mbona watoto wa pasta hawaendani na tabia ya wazazi yao. Kusema ukweli watoto wa pasta. Alafu napatana watoto wa walevi wako yaani huku nje ndio wamefocus. Wa pasta na miondoko.
Wewe ulikuwa na tabia mbaya.
Sana.
Ulichapa suspension mara ngapi?
Jamani, nishainunua mzazi.
Ah.
Mara kadhaa jamani. Pasta angeniua. Nilikuwa nanunua mzazi, alafu najua shida ilikuwa nanunua mzazi na anakuchapa kuliko pesa mliongea. Nishainunua mzazi,
How much? Mlikuwa mmeagree how much?
Punch. Lakini akakuja akakuwa hasha hata kuliko vile ningeleta mzae.
Nilifanya interview ya YouTube show yangu na Lilian Ng'ang'a, akasema yeye alinunua mzazi na 10,000.
Mimi ni 500 kwanza huko ulikuwa unapata unawapanga kwanza. Unamsaidia kuuza mboga, unajua mama wa mboga ndio wanakaa wazazi wa watoto wa kurutu kama sisi. Ndio hata shule wanaona kweli ulikuwa unasumbua mama yako kwa kibanda, unaelewa? So ulikuwa unampea tu punch, akuje 2 hours, asolve.
Kwa hivyo wewe kuwa CU.
See you? See you nilikuwa napiga keyboard lakini kufocus na neno hapo ndio tulipitana.
Ah.
See you mimi nilikuwa keyboardist.
Wewe kidogo ungekuwa devil worshiper.
Aya, hapana. Hapo kwa devil.
Eh.
Kwa worship niko sawa, hapo kwa devil ndio bado sijafika.
Ah. So ilikuwa ulikuwa na church na dada. Watu wanajua wewe ni mtoto wa,
Pastor.
lakini tabia.
Lakini mzee alikuwa anajua, juu nilikuwa karibu na yeye, nilikuwa na behave kama Deputy Jesus. Na humble, na lead kwa worship, lakini once nimetoka kidogo, narudi kwa dunia kidogo.
Na mom?
Mom pia ni pastor.
We, wazazi wote ni pastor.
Ilikuwa tunaamka asubuhi hivi unaomba, saa 7 unaomba, saa 8 mpaka akisema ufunge macho, wewe unaanza kujieleza ukiendanga naye.
So unaweza omba how many hours?
Nikiwa mimi huomba by the way. Mimi huomba.
Enye.
Wale mnasemanga God fearing women. I'm here. Bora hiyo God fearing ikuje na tight. Juu hata kanisani huwezi enda maombi bila sadaka.
Aya ya. High school ulikuwa na boyfriend?
Yeah, high school. Hey, jamani, pastor haka anajua leo story yangu yote jamani. Na vile nilimficha.
Pastor sasa ameingia maombi.
Nilikuwa na boyfriend.
Alikuwa anaitwa nani?
Siwezi sema jamani. Siwezi sema.
Wewe umezoea kupatana umbea wenyewe, mbona tusipatane umbea yako?
Kujua yangu.
Alikuwa nani?
Kujua yangu achia malaika. Nilikuwa na boyfriend.
Ukaandika mpaka barua.
Mimi na sikuanga na mbio ya waraka. Sikuwa na time.
Oh, waraka, oh.
Waraka wa amani.
Letter.
Yes. Ile barua yenye Bahati aliandikianga Diana kwa wimbo ya kwanza.
Na unajua mingi sana kuhusu Diana na Bahati.
Si ndio the richest people. Si hao ndio wanatu inspire. Hata unaweza pata girlfriend yako pia anaangalia Diana B, yeye pia anasema atapewa hata vitu lini. Lakini usijali, maybe umempea time.
Hapo unanicheka vibaya sipendi.
Pole brother.
Ah, artist mgani unasikiza sasa?
Saa hizi pause. Pause.
CBN.
Bien namsikiza sana lakini saa hizi si Pose ametoa ngoma juzi.
Keki.
Achana na keki, kuna yenye ametoa tena. Lakini keki ilikuwa fire.
So watu wanasema wali waste hiyo collaboration.
No, hawaku waste we, Pose aliimba vizuri. Unajua wale watu wanasema wenye wali waste hawako in relationship. Huwezi sikiza ngoma ya mapenzi na uko single. Au itakufika vizuri. Kwanza alituimbia sisi ni watoto keki, eh?
Wewe ni Keki.
Ni ile tu sijapata mwenye atani maintain ikuwe keki vizuri.
But pia umejaribu jaribu sana relationship. Oh, sijui Chesang, oh, Katamani Rapudo, oh, ni Obinna. You also need to settle down.
I'm single.
I think you're not serious.
I'm single and taken for granted. Sijapata tu mtu vizuri.